Jumaa nzuri kabisa tarehe 20 mwezi wa 5 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuivaa Mbeya Kwanza kwa tahadhari, yahitaji kushinda mechi tatu kuwa mabingwa. NBC Dodoma Marathon kufanyika Julai 31. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaitisha Mbeya Kwanza, yatamba itatumia nguvu ile ile kwa sababu inahitaji ushindi na nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba yakubali mambo mazito, Aubameyang astaafu kuitumikia nchi yake. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mbeya Kwanza vitani, Boko amshukuru Mungu. 60 pointi ilizonazo Yanga katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hadi leo hii. Tembo Warriors kutua Uturuki, habari kamili katika ukurasa wa 23. Serengeti Girls ya paa, kocha wa Mwakinyo aibuka, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wakubali yaishe ligi kuu, lakini waisubiri Yanga shirikisho, habari kamili katika ukurasa wa 19. Nabi asema tulieni ubingwa. Liverpool kuandamana hata akikosa ubingwa. Ni ubingwa wa ligi ya mabingwa wa Ulaya, habari kamili katika ukurasa wa 19. PSG wako tayari kumsajili Mane. Patashika ya Orlando Berkane, habari kamili katika ukurasa wa 18. Na gazeti jingine, gazeti wa Machinga Sport likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kumfuata rasmi Luis Miquissone Cairo. Mdau asema Rally Bwalya amekuwa maji kupwa maji kujaa hatabiriki. Fainali klabu bingwa Ulaya tukutane daraja la Tanzanite. Mauache Nkula asema nilizushiwa nimefariki ili nipotee kimuziki. Tanzania, gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club imekwisha hiyo. Simba Sports Club yasema imekwisha hiyo, ni katika kuwania ule ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa sababu wameachwa gepu kubwa na Dar es Salaam Young Africans. Yanga yamkana Morrison. Mambo sasa yameanza kubadilika na Yanga sasa wamemkana Morrison ambaye kwa kihusishwa kwa asilimia nyingi kuwa anarudi kunako mitaa ya Jangwani. Haya, na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu kuendelea leo, Nabi aihofia Mbeya Kwanza FC. Baraza afichua udhaifu wa Inonga Baka. Na habari nyingine nasema Pablo aendelea kulia na safu ya ushambuliaji. Arteta amechoka kuwatetea wachezaji. Na habari nyingine nasema Mwanalove adhihirisha uchungu wa kuzushiwa kifo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema usajili mpya, Nabi atoa kigezo kizito. Ni ligi kuu leo Ijumaa, Yanga ikishuka dhidi ya Mbeya Kwanza kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Nabi apiga hesabu kali CAF, agusia kambi. Chama aiwahi Yanga Kirumba. Mastaa wote watolewa da, Pablo afunguka. Habari nyingine nasema Boko avunja ukimya. Usajili tetesi kali za Ulaya. TPL leo Ijumaa Namungo versus Tanzania Prisons saa 10 kamili jioni Ilulu Lindi. Katua Ten Hag sasa rasmi. Mpole apata ugumu. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na tumalizie na gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema bonge la striker linakuja Simba, ni Mghana anayekipiga Sauzi kuikamua Simba milioni 608.
Mchezo unaofuata ni kati ya Geita Gold na Simba Sports Club Jumapili saa 10 kamili jioni katika dimba la CCM Kirumba. Mayele ampotezea Mpole ufungaji bora. Na habari nyingine nasema hesabu kali za Yanga CAF hizi hapa. Kisa Lwanga Mzambia alamba mkataba Simba. Kifungo champa kigugumizi Mbwana Makata. Kocha Azam asema Yanga ni wagumu kuliko Simba. Pablo awanyoshea mikono Yanga. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.